Akaniambia shika kitanda nikupe hela, kumbe hamna hela anaonipa hata.
Na vile sasa alivyokuwa anasema, amesema ameniingizia kwa nguvu. Nikamwambia mimi naumia, ndo akaniingizia kwa nguvu.
Akasema akanilaza, akaniambia nakupa hii hapa hela usije ukasema. Amerudi nyumbani akawa analalamika, nahisi kwenda chooni lakini naumia, naogopa kwenda kwa sababu naumia kulingana na afya yake ya akili.
Mtoto wa kiume miaka 14, jina limehifadhiwa, mwenye changamoto ya afya ya akili anadaiwa kulawitiwa katika kijiji cha Siwandeti, kata ya Kiranyi, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha na mtu anayefahamika kwa jina la Titos Daniel mwenye umri wa miaka 36 baada ya kumdanganya mtoto huyo kwa shilingi 500, tukio ambalo limetokea tarehe 23 Julai 2025. Akizungumza, mtoto huyo amesema kuwa alimkuta Tito nyumbani kwake, akamuita na kumuingiza ndani na kumvua suruali na kumwambia ashike kitanda kisha akamlawiti, na aliporudi nyumbani baada ya tukio hilo kamwambia dada yake. Kusaga TV tulipata fursa ya kuzungumza na mtoto huyo akatueleza zaidi.
Alinifanya tabia chafu, ameniambia njoo nikupe hela, alafu nikaenda nikafikiria hata kuna hela anaonipa, kumbe hamna hela anaonipa, ni ujinga ananifanyia. Akanifanyia hiyo ujinga tu. Alianza kupaka mambao rangi, akaja kunifanyia ujinga. Amenifanyia kijinga.
Yaani alivyokupeleka ndani akakuambiaje?
Akaniambia lala, akaniambia shika kitanda nikupe hela, kumbe hamna hela anaonipa hata. Hamna hata, amenidanganya tu huyo.
Baadaye akakupa shilingi ngapi?
500. Alafu akanipa eti hii hapa. Amenishushia nguo chini, akaniambia shika kitanda. Akanifanyia hiyo ujinga akaanza. Nikamwambia acha kunifanyia hiyo ujinga maana unaniumiza, hasikii.
Kupiga kelele majirani wasikie.
Nimepiga, alafu mamake akamusikia wakati analala kitandani ndani kwake. Alafu mama Kito akaja akamuona, akamwambia aache hiyo ujinga, hasikii.
Na wewe ulimwambia nani?
Nilimwambia babangu, nikamwambia Kito amenifanyia hiyo ujinga akaniumiza.
Naitwa Elizabeth John Wilson. Huu shemeji yangu amekuja. Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu, nimefungua kibanda. Haya, kaja akamkuta dada yake yuko nyumbani. Akamuelezea. Alivyomuelezea hasa ndo dada yake akaja hapo, maana sio mbali na nyumbani. Haya, ndo akaanza sasa kumuelezea, akamwambia dada, mimi nimekuja, amekuja nyumbani. Haya, akaanza sasa, anao tabia kama mtu akimpa hela anamuonyesha onyeshea hivi. Akamwambia hela yangu hii hapa, hela yangu hapa. Akamwambia umetoa wapi? Maana sisi yani hatuna tabia kumuona na hela kama hiyo. Yani ni 200 au 100. Akamwonyesha, akamwambia umetoa wapi? Akamwambia ni kitu amenipa, lakini kile kitendo alichonifanyia ni kibaya, maana naumia. Sasa ndo akamwambia unaumia, unaumia wapi? Akamwambia amenifanyia kitendo kibaya, ameniumiza huku nyuma, amenifanyia kitendo kibaya. Sasa ndo wifi yangu akaja pale, ndo akawa ananielezea hivyo. Haya, tukakaa sasa, ndo nikasema ngoja nifunge nini kibanda ili tufanyaje, tuende akatoneshe. Haya, tukamchukua kwanza, wifi yangu akamchukua akananilia, akamwangalia, akasema mbona ana ubichi huku nyuma? Tukafanyaje? Tukaenda wapi? Huko kwa kina Kito. Tulivyoenda kwa kina Kito tukamkuta nani, tukabisha hodi. Hodi hodi, tukaambiwa karibu, babake ndo yupo. Kumbe mamake kwenye ile nyumba sasa Kito anapokaa, mamake yuko kwa anapika. Haya, Tukamchukua huyu mdogo wetu akasemaje, sasa tulivyosimama kwenye hiyo nyumba yao sasa waliojenga, mbona mamake anakaa? Akasema sio huku, sio huku, ni kule. Haya, ndo tukamwambia baba, ndo tukamuuliza sasa baba yake, nanili mama Kito yuko wapi? Akatuambia nendeni, yuko huko jikoni. Ndo tukaenda, akasemaje, akamwambia dada, ndo huku huku Kito ameniingiza hapa, nimemkuta anapiga rangi hapa mbao, na kweli mbao ziko hapo nje. Nimemkuta anapiga hapa rangi, ndo akaniambia tuingie huku ndani. Sasa alivyoingia, tukaingia tena hapo kuna vyumba. Akatuonyesha akasema ni chumba hichi hapa. Yaani kabla hata hajaongea, ni chumba hichi hapa ndo kaniingiza, fungueni mtakuta kitanda. Haya, sisi tukamwambia nyamaza, tukaanza sasa kumuelezea mama yake ilivyokuwa. Mama yake pale tumemwelezea, akaanza kubishabisha, akasema mtoto wangu hana hiyo tabia. Tukasema, tukamwambia si hata na sisi tunajua hana hiyo tabia, lakini kwa vile huyu mtoto ametueleza, tutajuaje kwamba amemfanyia kweli au kama sio kweli? Haya, ndo akatuambia sasa tunafanyaje sijui nini. Si tukamwambia si tunaondoka, anayejua ni nani? Mungu mwenyewe, kama amefanya au hajafanya. Akasema basi ngoja niongee na baba yake hapa. Tukaenda na yeye baba yake akamuelezea ilivyokuwa, akasema Kito hawezi bana kufanya kitu kama hicho. Lakini mtoto anamuelezea kabisa, akamwambia baba Kito amenifanyia huku nyuma na kuna uma. Sasa ndo vile sisi anapotuambia kuna uma, ikabidi sisi nikamwambia wifi yangu, wewe twende tumpeleke mtoto hospitali, maana wenyewe hata hawana nini umuhimu na mtoto. Sisi tukaamka hapo ndo tukaenda hospitali, hospitali wakatukataa. Ndo akatuambia nendeni kakateni nini Arabi kwanza ndo mrudi. Ndo tukaenda sasa hapo kituoni, tukakata Arabi, huu mtoto akaelezea ilivyokuwa, akaambiwa onyesha hadi alivyokuweka, mtoto akaonyesha alivyowekwa. Basi pale akaandikwa maelezo, tukaambiwa nendeni, tukapewa karatasi, tukaenda hospitali. Hospitali kweli wakaenda wakampima, mimi mwenyewe nimeingia naye kwenye chumba anachofanyiwa nini, anapoangaliwa. Kumwangalia kweli mtoto kweli, Kito mtoto yani kweli amemharibu kweli mtoto, yani uko chini ya kufai kiukweli. Haya, ndio huyo dokta akaniambia nenda, tukaenda kwenye chumba cha nanili, akaenda akampima, ndo tukaambiwa nendeni mkachukue dawa. Tukaenda tukachukua madawa, tukarudi huku kwa daktari. Daktari akatuambia naombeni mfuatilie hili jambo na tukutane mahakamani kwa haraka, maana hichi kitendo sio kizuri, maana amemuumiza mtoto. Yaani mpaka mtoto sasa hivi hata hawezi, yaani hata akikaa hivi anakaa upande upande. Maana mimi hata dokta alivyomwangalia hivi akaniambia mulike, nilivyomulika kweli mtoto amemchana chana. Yaani mtoto yani tulivyoangalia, yani kuna yani ni amechanika chanika. Yaani kuna michano kabisa kama hivi mtu amekuchana na kiwembe. Ndo alivyochanika hivyo. Na vile sasa alivyokuwa anasema, amesema ameniingizia kwa nguvu. Nikamwambia mimi naumia, ndo akaniingizia kwa nguvu. Ndo hapo sasa ndo tukaondoka nyumbani. Mtuhumiwa sisi jana tulivyotoka Central tulimrudisha hospitali asubuhi. Maana aliambiwa akapime nani, kuna kipimo alikokuwa ameenda kupima hichi cha nani, ugonjwa mkubwa. Kaenda akapimwa, akapewa dawa. Hizo dawa tumepewa za siku 24 ili aendelee kutumia. Akasema kama atakuwa nao maambukizi ili azuie. Haya, tulivyotoka saa hiyo asubuhi hapo ndo tukafanyaje, tukaenda nyumbani. Haya, tulivyoenda nyumbani, kwanza hatujaenda nyumbani, tukarudi huko kwa Central, maana tuliambiwa turudi asubuhi. Tulivyorudi sasa ndo tukafuatilia fuatilia, wakasemaje, nyie hamwezi kupeleka hii kesi bila kufanyaje, kumkamata mtuhumiwa. Ndo tukarudi nyumbani, tukakaa kaa mpaka mida ya jioni, ndo tukaenda tukamkamata mtuhumiwa kwenye mida ya saa 1:00. Alikuwa huku sehemu moja inaitwa Mula. Ndo sehemu anapenda kukaa, yani sehemu ya watu wengi wengi wanakula nini na hivyo. Ndo amemkuta hotelini akiwa sijui anakunywa maziwa.
Na mmoja alisemaje?
Nani? Mtuhumiwa alivyokamatwa akasema mimi sijafanya hicho kitendo. Ndo akaambiwa wewe twende utaenda kujibu mashtaka huko mbele. Lakini pia mtoto tulivyoenda usiku alivyokamatwa tukaenda kituoni. Mtoto sasa si amekaa pale chini. Sisi hata hatujamuona, tuko pale kaunta. Haya, si alikopo hata huku nyumbani tulivyoenda ile usiku si hayupo. Tulivyoenda pale Central saa ile usiku amekamatwa. Yeye yuko chini, sisi tuko hapo kaunta tunaangalia hata hatujamuona. Akaniambia shemeji, shemeji, maana mimi si ndio nilikuwa nimemshika mkono. Shemeji, shemeji, si yule pale yule kito kanifanyia ile kitendo mbaya ambayo haifai. Ndo amemtambua kabisa hadi maskari yenyewe akasema kumbe mtoto anauelewa kabisa.
Mtoto alimtambua mapema.
Na kitu akaambiwa wewe unavyosema kwamba hujafanya, mbona mtoto amekuja tu ghafla afu akaanza kukutaja wewe, alafu na watu wako wengi, yani watuhumiwa wako wengi wamekaa hapo chini. Tukamwambia kwani yuko wapi wewe kitu? Kwani si yule pale amekaa hivi amekunja mikono? Tukamwambia haya we nyamaza.
Mtoto ana changamoto gani?
Ndio hivyo mtoto ana changamoto, anasema kila saa akikaa anasema anaumia anaumia, ila kuna dawa alipewa. Amesema anaendelea kiakili, yani akili yake kidogo, lakini anauelewa. Anajua kabisa yani wewe ukimnyima ugali anaweza kaenda kusema mtu fulani ameninyima ugali. Hakuzaliwa akiwa hivyo. Amezaliwa kabisa mzima. Ila kuna sumu fulani hivi alikunywa. Ndio naona ikamuaffect labda sijui. Yaani mimi kinachoniumiza, yani hivyo nilivyomuona naumia sana. Yaani mtuhumiwa tu, yani ashikiliwe, yani tu aangaliwe na yeye atafanywa nini.
Mimi naitwa Riziki Ashieli. Huyu mtoto aliyefanyiwa kitendo hicho ni mdogo wangu. Akanielezea kwamba nimewacha watu huko hospitalini, kwa hiyo hujui kitu kama hicho. Kwa hiyo na mimi bahati nzuri, bahati mbaya sijui nzuri, alinikuta nimeshapakia. Kwa hiyo ilibidi niwapeleke watu Kidinga. Wakati nani nilivyowafikisha Kidinga, wakati narudi sikutaka tena hata kupakia, nikawapeleka hospitali na nani, nikarudi hospitalini nikawafuata. Kufika hospitalini sikuwakuta, nikawapigia, wakaniambia wako Central. Nilipofika Central nimewakuta wameshamaliza taratibu zote za Central, wana PF3. Tukarudi Kaloleni hospitalini. Kwa hiyo tukaendelea na taratibu zote za hospitalini. Mtoto alipimwa, daktari aliyempima, yani kitendo tu cha kumvua nguo kumwangalia, yeye mwenyewe alisikitika, akasema naombeni, wakati naendelea na vipimo vingine, naombeni tukutane hospitalini, nani, tukutane mahakamani. Muhakikishe hili swala, tukutane mahakamani.